Sasa kama utakuwa umeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii kutokea pale lebo ya WCB anayejulikana kwa jina la Zuchu, nafikiri kwamba utakutana na waraka mrefu kidogo ambao Zuchu ameweza kuandika. Zuchu aliposti video clip ambayo inamuonesha Ostaz Juma na Musoma. Huyu ni moja ya mameneja ambaye walitokea hapa Tanzania na waliweza kusimamia baadhi ya wasanii kama kina Dogo Janja, kina PNC na baadhi ya wasanii wengine pia waliweza kupita katika mikono ya Ostaz Juma na Musoma. Na tukizungumza Ostaz Musoma, nafikiri kwamba utakuwa ili jina kwako sio geni. Mara kadhaa limekuwa likitajwa na baadhi ya wasanii katika miziki yao, lakini pia watu ambao wako kwenye hii industry ya music wamekuwa wakimtamka mara kadhaa, kwa sababu wamekuwa ni mtu ambaye akiwa attack sana baadhi ya wasanii kutokana na kile ambacho wasanii hao wanavifanya. Sasa Zuchu leo aliweza kuipost hii video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe mrefu kidogo, ujumbe ambao unasomeka hivi: sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi lejendari nguli aliyeipa tasnia hii heshima kushiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Mama Samia. Hajawahi mdhihaki mtu, si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu maarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojishughulisha na haki za wanawake. Bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida kimitandao sidhani kama ni sahihi. Aliwatagi TCRA akasema, naomba mwongozo, nimeongea na meneja wangu tayari tunashughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante, tukutane kwenye mkono wa haki. Sasa huu ni ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika kutokana na kile kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma aliweza kukizungumza. So kitu kizuri pia kwa jinsi ambavyo mimi nimeweza kukisikiliza, Ostaz Juma ameongea kitu ambacho kimekuwa kikimdhalilisha Zuchu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kimekuwa kikimdhalilisha mama yetu Malkia wa Mipasho Bi Khadija Omar Kopa. Lakini pia ukiangalia kitu ambacho Zuchu amekiandika, unaona kabisa kwamba kuna impact, kwa sababu Zuchu hajawahi kumzungumzia mtu yoyote vibaya, lakini ukiangalia kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma amekifanya sio kitu kizuri. Sasa niliona kuna baadhi ya watu waliweza kutoa komenti zao kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukiandika. Mtu wa kwanza alikuwa ni Wakazi, yeye alipita tu na kuandika da na kuweka kimoji cha huzuni, lakini Juma Lokole naye alipita pale akasema safi kabisa. Lakini nilimwona Angel Nyigu, huyu ni dansa wa Zuchu, na alipita na kutoa comment yake, alisema huyu baba huwa ana kera kwa kweli, achukuliwe tu hatua, sad sad sad. Huu ni ujumbe ambao Angel Nyigu aliweza kuandika. Lakini pia nilimwona Shumimi alipita pale na kusema kwamba jitu zima hovyo, alafu akaweka na vimoji vya kusonya ama kumdharau na vitu kama hizo. Lakini pia comment ni nyingi sana, kila mtu ameweza kucomment kile ambacho yeye anakifikiria katika akili yake. Wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea, hiki ambacho Ostaz Juma na Musoma ameweza kukizungumza? Hebu tuitazame video ambayo Ostaz Juma na Musoma aliweza kumzungumzia Zuchu pamoja na mama yake. Hii hapa.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa.
Huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo. Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba, hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili, hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo.
Sasa hiyo ndo video ambayo imeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana, ndo video ambayo imemfanya Zuchu kuandika waraka mrefu sana na kwenda kwenye mikono ya sheria, na kama ulivyosikia kwenye ujumbe wake amewataka TCRA pia nao waingilie kati, lakini pia anasema yuko kwenye mazungumzo na meneja wake kulizungumzia hili limekaaje, nini kifanyike na vitu kama hizo. Una comment gani juu ya hili? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name, niite Vida Mswahili, ukiniita VVIP Sani inakuwa VID zaidi, King of Voice. Siku hizi nimepewa jina, wananiita ni mwanasheria, naweza kulihukumu hili. Si kweli, hapana. Good day.